Kwa mpangilio mwingine, kwa staili nyingine, lakini ikiwa na wakali ambao ni kapo ambayo ina trend kwa story nyingi nyingi. Ukweli unakujia siku ya leo kupitia Tiki TV with your best presenter KelvinShayo. Nipo na madamu hapa SisterFey, bila kumsahau pembeni pale anaitwa Holy Star, ni mume wake, ni kapo ambayo kiukweli ina trend sana. Kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, majibu yake yote tunayapata siku ya leo. Nikukumbushe, anza kwa kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na usipite, usisahau pia kushare. SisterFey, mambo vipi?
Mambo yangu yako sawasawa.
Bwana, ni fresh sana siku ya leo na ni burudani kwangu pia kufanya interview katika mazingira ambayo
Mm. Naona kama nimekaa vibaya. Uko vizuri?
niko comfortable.
Alright, karibu.
Yeah. Kwanza kabisa unakunywa nini?
Nakunywa kinywaji.
Kinywaji hiki rangi yake umeizuia. Kinywaji gani hiki kwanza?
Nakunywa maziwa.
Kwa sababu unasemaje?
Baby.
Anakunywa mbegu za kiume hizi.
Nini?
Mbegu za kiume.
Oh, ni sasa okay.
Si unaona rangi yake?
Sawa.
Tunagombana.
Tukielekea mbali zaidi katika kutaka kujua ni nini zaidi, kwa wakubwa tutakuwa shaelewa sijui.
Kunywa basi.
Okay.
Tukielekea mbali tutakuwa kama tunafanya matangazo ambayo sisi tufanye matangazo. Tumekuja kuzungumza na SisterFey, lakini inaonekana kinywaji kina SisterFey, unajua kitu kimoja, unamuonaje macho yake?
Nani?
SisterFey, mwangalie.
Ah, unaniangalia saizi.
Yuko sexy.
Si ananijua.
Ndio anakujua, lakini sasa hivi ni tofauti na ukiwa kama Mlimani City wapi?
Okay. Yeah, niko sawa.
Kwa sababu ya mazingira na sehemu tuliokaa ya kulala hivi.
Si niko nyumbani. Yaani niko nyumbani ndio sehemu yangu ya kujidai. Comfortably, yaani niko hapa poa sana zaidi ya sehemu yoyote.
Ya kulala pia.
Yes.
Okay. Kwa mara ya kwanza kabisa nafanya interview kitandani kwa wapenda nao. Kitu gani ambacho unapendezwa nacho sana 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 kwa Holy Star?
Mm. Busara zake, usafi, lakini ananipenda kweli, yani ananionyesha mapenzi ya kweli. Pia namfurahia sana kwenye mchezo wetu ule wenyewe mlipoona.
Hapa hapa mlipokaa.
Acha Watanzania wajue hapa, lakini tuna sehemu yetu, nikikuonyesha utakimbia, hujawahi kuiona.
Oh, okay. Swala la umri ni swala ambalo linawatatiza watu wengi kwamba una date na Ben 10.
Jamani, mbona mnaniuliza maswali? Yaani mimi napenda, yaani Mungu wangu. Baby, baby, wewe una umri mdogo kwani?
Sijui.
Usinitajie miaka yako, nani vizuri, una umri mdogo?
Sijui.
Ujue.
Muulize vizuri.
Una umri mdogo baby?
Sijui.
Kwa nini hujui?
Sijui tarehe yangu ya kuzaliwa.
Mwaka kuzaliwa hujui?
Mwaka sijui, tarehe najua, mwaka sijui.
Wazazi wako wapi?
Tanzania.
Maeneo gani?
Mbeya.
Au ulizungumzia okay, Mbeya. Na kama ni Mbeya, wazazi wako umewahi kuwatambulisha Sister Fey kwa kumtambulisha SisterFey kwa wazazi?
Wana taarifa kama nimeoa na muda sio mrefu tutashuka kutambulishana.
Kwa hiyo umeoa ile ya vuta jiko kwanza.
Yaani wana taarifa kwamba tunaishi, sio kuwa mume wangu maskini hatujaoana. Wana taarifa kwamba tunaishi. Sawa. Kwa hiyo wakubali wakatae, kwa sababu wanatupenda watoto wao na wanatuona tuna amani, tuna furaha. Lazima wafurahie hata kama watakuwa katika hali ambayo maybe ya hawatotaka, lakini kuna mzazi gani asiyependa furaha ya mtoto wake? Sioni. Ukiona hivyo huyo hampendi mwanawe. Simkeri, hanikeri, kama mlivyotukuta maskini, kama mapacha. Sasa hivi tunafanana na sura, au hamuoni?
Yeah, Holy Star bado haijakufikia.
Baby. Tunafanana.
Umewahi pia kumtambulisha Holy Star kwenu?
Kwa baadhi ya ndugu zangu ambao wazungu, yani nasemaga wana roho za kizungu, sio? Nimeshawahi kumtambulisha na babangu mmoja mdogo yuko fresh, nimemtambulisha. Akasema mama, furaha yako tu ndio furaha yetu. Though kuna wapo wale wenye nongwa. Mnazijua nongwa?
Unasubiri kitu gani ili watambulishe na wenye nongo pia?
Wenye nongwa watajionea kwa macho. Ni wala simtie pressure. Ndugu yangu, nimepata mapresha huko nilikotoka. Sasa hivi nina raha. Nimfikirie mwenye nongwa. Hivi unajua, ngoja nikwambie. Wasiwasi wa mapenzi jamani wawa. Ah. Sawa, nikiwa na mashaka nitakufa.
Sawa.
Sitaki.
Unaweza ukatupa kwanza historia yako kidogo kidogo iliyokupelekea, sio ya maisha, iliyokupelekea ya mapenzi ya.
Historia ya maisha ya mapenzi. Aha, ngoja nikwambie, mi niliwahi kutendwa. Niliwahi kutendwa, alafu kwanza naweza sema mimi sijawahi kufurahia mapenzi toka nimeanza mapenzi. Toka, yaani si unanielewa? Yaani toka mwanamume wangu wa kwanza kuwa naye. I'm sorry baby.
Mm.
Samahani.
Okay.
Toka mwanamume wangu wa kwanza kuwa naye, sijawahi kufurahia mapenzi. Ilifika mahali nikajua ile ndo raha ya mapenzi. Yaani kuna karaha tu kidogo unakapata basi. Baba, kumbe bado. Nilisemaga nishapenda, kumbe nilikuwa sijawahi kupenda. Niache basi kidogo.
Baada ya kukutana na All Star kwamba ulihisi kwamba umependa, lakini sasa hivi ndio umejigundua kwamba unapenda.
Of course.
Unagundua kasoro gani kwa mahusiano yaliyopita?
Ai, nyingi.
Namba 5 tu.
Kwanza, mwanaume hajali mwanamke. Unajua?
Yeah, pili.
La pili, wanaume wana hasira za kijinga. La tatu, wanaume hawajui kutachi. Huwezi kutachiwa. Yani just like, yani hivyo, you got my point. And wanaume yani hawajitambui.
Alafu unaposema wajitambui, jua unaongea na wanaume pia. Sema wanaume hamjitambui ya?
Baadhi, yani wanaume baadhi hawajitambui.
Okay. Ndio.
Hawatambui mwanamke ni nani kabisa. Ni kiumbe wa aina gani, anataka nini. Jamani, All Star amenisoma, anajua kabisa mpenzi wangu nikimfanyia hiki atafurahi na nikimfanyia hiki atachukia. Nafikiri mmekuja mmeona amenipiga kibao.
Na ulilia swali linafuata baadaye hilo.
Nimechukia kweli, ya nimelia.
Ya tano, kasoro ya tano ambayo pia umeitambua.
Nilichukia. Kasoro ya tano, wanaume wengi wenye umri kama wa mume wangu hawataki kazi. Mimi mume wangu anapambana, watu hawajui. Mimi naweza sema lingine, katika maisha yangu sijawahi kuhudumiwa na mwanaume. Yaani kuna ile wanawake wanapewa pesa, amini 10,000, 20,000 pesa ya chakula, sio? Mimi nilikuwa nikihudumia, naweza sema. But now, All Star, yani kwa mara ya kwanza ananiletea 20,000 mezani anakwenda kazini. Kuna siku nilishuti clip ananiletea chai kitandani. Amenipa chai, nimekunywa, akaniambia baby natoka nawahi kazi. Sawa. Natoka chumbani naingia hapa nakuta 20,000 mezani, nikampigia. Baby, hii hela ni ya nini? Anasema ni ya nini? Ni chakula. Huwezi amini nililia. Haijawahi kutokea. Nimeanza kuhudumiwa kwa All Star. Sasa mtu akiniambia mdogo, sio the same. Anyway, mimi niko tayari anidanganye. Unaelewa ninachokwambia? Anidanganye. Yaani japo nifike hata miezi kadhaa, hii raha niwe nayo. Akiniacha nitaumia. Nahisi sijui kama naweza kupiga hata hatua tano, naweza nikaanguka. Lakini kwa sasa namuomba anidanganye.
All Star, umelipokea hilo ombi? Mbona kama unalia?
Oh, siwezi.
Mdanganye. Yes, mdanganye. Hata kama unipendi, mdanganye. Nakupenda. Nakupenda kweli. Watu hawajui.
Hawajui kitu gani?
Hawajui nimepumzika kiasi gani kwake. Hawajui.
Unalia?
Wangejua wasingenifanyia hivyo, wala wasingeongea maneno yote, wala wasingetukana. Hawajui. Waniache tu. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mpenzi wangu, chochote. Nilikuwa sijui hata wivu ni nini, but now najua wivu ni nini. Nimewahi kuwafundisha watu wasishike simu za waume zao, lakini sasa hivi mimi siwezi, nashika simu ya mpenzi wangu. Huwezi kuamini, kumbe nilikuwa sijui kupenda ni nini. Now najua kupenda ni nini.
Naona kama All Star ana maneno ya kukwambia kwanza.
Mm.
Unaweza kumwambia kuna vitu ambavyo unaonekana sura yako inataka kusema. Au utamwambia tukimaliza interview.
Tamwambia private.
Okay, katika muda ambao umekuwa ukishika simu, kipi ambacho umekigundua katika matumizi ya simu ya All Star kwa maana ya faida katika mahusiano au faida ya kushika simu ya mpenzi wako?
No, kushika simu ni mbaya.
Sababu nilishika simu yake siku hiyo, alikuwa ameenda kukoga maskini, nikachukua simu yake na mdada akitoka nje, ex wake. Yesu ni akaongea maneno mabaya mabaya. Sijui Fei mwenyewe hana mbele wala nyuma, sijui atikisiki, sijui afanyike na nanga ile, unajua. Nikaumia, unajua kuumia. Ora natoka kukoga nakuta analia. Nini? Kama nimeshika simu nakuta message. Nikamwambia mke wangu, si nilikwambia usishike simu. Kwa kipindi hiki watu watatuma sana message. Wewe ni mzuri kwangu, sio mzuri kwao. Umeelewa? Yaani mwanamume anakupandisha thamani. Ni mwanamume mzuri. Kuna wanaume leo wakikutana na wanawake ambao hawana shape, anamwambia nenda kapake dawa upate shape. Mimi wangu ananipenda nilivyo. Yaani ananipenda nilivyo na anasema ni mzuri sana kwangu. Sitaki upake, napaka mafuta ya nazi, sijui kwa wapi. Nimetoka kuoga muda sio mrefu, mafuta ya nazi napaka niweka. Mimi hizi lotion ameshanikataza. Lakini kuna kipindi nilikuwa na mwanamume alikuwa ananiambia nijichubue, nikao mweupe, yeye ndo anapenda. Sasa unajiuliza mtu kumbe anakuambia yeye mwenyewe ananiambia, huyu anayekuambia ujichubue, anaacha kala yako. Anakupenda? Hakupendi. Kwa sababu kesho na kesho kutwa atakuacha na wewe utabaki na matatizo. Sitaki uwe, yani sitaki uwe vyovyote, nataka uwe ulivyo. Basi huyu mwanamume niachieni tu. Yaani atakayekasirika, atakayeumia juu ya mahusiano, ajue mimi napata amani.
All Star anasema pia ametoa taarifa kwamba kuna ametoa utambulisho nyumbani lakini bado hamjaenda.
Yes.
Mnazungumza, umewahi kuzungumza na wazazi wake pengine kwa njia ya simu?
Mamake niliongea naye juzi. Alipiga simu kwa hold akaniambia, we, akamwambia huyu, akamwambia ni mwanangu hata ikiwaje. Mimi nilichosikia ni kwamba Fei anaongea maneno ya ajabu mitandaoni, alikuwa anafanya vituko. Mimi sijali umri, najua kabisa huo umri wala hausumbui wewe na mwenzio. Kwa sababu hata yeye pia maisha yake na yenyewe alikuwa hivyo hivyo, yani like alikuwa ameolewa na baba mkubwa sana. Kwa hiyo anasema mimi sio tatizo. Ila kuna hivyo vituko vya mtandaoni ndivyo vinavyoniumiza mimi kama mamako. Mume wangu alinitetea sana, alisimama sana upande wangu huku akimbembeleza mamake. Mamake akamwambia naomba niongee na mwenzio. Huwezi kuamini, nilitetemeka. Nikamwambia hello mama, huku nalia. Ananiambia usilie, mimi ndio mkwe wako, lakini kwa ninayoyasikia mimi sishiki smartphone, ila naletewa, nimeletewa vituko vyako, mimi kama mzazi naumia. Nikamwambia mama nisamehe, nilikuwa nayafanya yale kwa sababu, nikamweleza sababu moja mpaka nyingine. Mama alinielewa, akaniambia nakupenda mwanangu.
Mojawapo ya sababu hizo kama tupe tatu tu. Ilikuwa
Ni sababu private. Sababu private.
vitu gani kama vitatu, vinne, vitano ambavyo umemfanyia unahisi kweli vinamfanya hata akiongea sasa hivi akuruhusu kabisa umdanganye? Hilo umelipokeaje kwanza, unaruhusiwa kudanganya?
Na ni sawa kudanganya kupo ukweli upo, ila kwa kifupi sijawahi kuona mwanaume anayejisifia, unaona? Mwanaume anasifiwa. Na nikisema jisifie kwamba mimi ni mtaalamu wa mambo fulani mambo fulani, nakuwa nakosea, unaona? Ila haya mambo namfanyia sawa, naongea kwamba namfurahisha, si ndio? Labda namfanyia awe na furaha siku zote, lakini siwezi nikasema namfanya Fei awe na furaha kwa sababu ya kitu fulani na kitu fulani, no. Hayo ni mambo yangu mimi ya siri ambapo tunajua tu wawili. Na nikisema naweza nikasema kwamba nikimfanyia hivi Fei atakuwa na furaha, hapo nakuwa nimefanyaje? Nakuwa nimetoa udhaifu wangu na udhaifu wa Fei nje, umeona? So inakuwa ni rahisi hata kwa mtu mwingine kumteka kifikra kirahisi. So ni mambo ya kawaida tu ambayo Mungu amejalia nimeweza kuyafanya na mwenzangu akanielewa.